Bendera za vyama viwili vya siasa vya CCM na Chadema zilizokuwa zimetundikwa katika barabara mbalimbali za mji wa Moshi na kuonekana kama vyama hivyo viwili vinashindana kupandisha bendera hizo zimeondolewa zote leo hii Novemba 1, 2019. Bendera hizo zilikuwa zimetundikwa katika barabara na mitaa maarufu mjini Moshi na zingine zilikuwa zikitoka upande mmoja wa barabara kwenda wa pili na kuwa kivutio kikubwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24 mwaka huu. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Moshi mjini, Michael Mwandezi, amesema bendera hizo zimeondolewa kwa kuwa zinachafua mji wa Moshi na zimewekwa bila kufuata sheria ndogo inayotaka manispaa kutoa kibali cha kubandika mabango na matangazo. Mbali na sababu hizo, lakini mkurugenzi huyo amesema uwepo wa bendera hizo ulikuwa ukiashiria kama kampeni za uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa zimeanza wakati muda bado, na kusisitiza wameondoa bendera za vyama vyote vya siasa. Hata hivyo, hatua hiyo imeonekana kuvishtua vyama viwili vyenye ushindani mkubwa vya CCM na Chadema, ambako katibu wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Jonathan Mabia amesema wanafuatilia suala hilo katika mamlaka husika.
Kuhusu swala zima la uondoshaji wa bendera katika mji wa Moshi, mimi nikiwa wilayani na huko kwenye maeneo ya vijiji na kata kufuatilia zoezi zima linavyoendelea la uchaguzi, nimepokea taarifa kutoka kwa wasaidizi wangu wakinieleza kwamba bendera zimeondolewa na inasemekana lipo gari la serikali lililohusika kwenye kuondoa bendera hizo. Swala la bendera kwangu mimi nashindwa kulizungumzia moja kwa moja, lakini nitapata cha kuzungumza. Nafanya utaratibu wa kuwasiliana na mamlaka zilizohusika na uondoshaji wa bendera hizo. Lakini jambo ninalotaka kuliweka sawa, wenzetu wa vyama vya upinzani wamekwisha anza kusema kwamba kazi hiyo imefanywa na CCM. Naomba kuhakikisha kwamba hatuna sababu ya kuondoa bendera hizo, kwa sababu tunaamini katika demokrasia, na sisi kama baba wa demokrasia tulioruhusu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi, hatuna sababu ya kutishika na uonekano wa bendera, kwa sababu ni nembo ya vyama na tunaamini kwenye utawala bora. Lakini kikubwa zaidi ninachoweza tu kusema ni kwamba hatuhusiki sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata bendera zetu sisi pia zimeondoshwa. Nitakapopata uthibitisho kutoka mamlaka husika, nitarudi kuzungumza na nyinyi kuwapa kauli yetu kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwa sasa nashindwa kulaumu, kutuhumu, kushutumu au kusema lolote kama msimamo wa chama, kwa sababu sijapata maelezo ya upande wa pili yaliyopelekea bendera hizo ziondoshwe katikati ya manispaa ya Moshi. Lakini niwaambie tu wenzangu kwamba wasitake kukipaka matope Chama cha Mapinduzi. Wananchi wanayo maamuzi yao. Wananchi watatuhukumu tarehe 24 kutokana na umahiri wetu wa utendaji wa kutekeleza yale tunayoahidi kupitia ilani ya uchaguzi ya vyama vyetu. Wasitafute sababu.
Tumepokea kwa mshtuko taarifa za kushushwa kwa bendera mji mzima wa Moshi, bendera za vyama vya siasa, haswa bendera za Chadema na za Chama cha Mapinduzi. Zoezi hili linafanywa na askari mgambo wa halmashauri ya manispaa ya Moshi. Kwanza inasikitisha, kwa nini iwe hivyo leo? Kwa nini wasifanye siku nyingine? Kwa nini CCM walipopandisha bendera zao hazikushushwa? Wamesubiri Chadema, wamejibu mapigo, tumepandisha bendera kila mahali, kila walikoweka CCM bendera zao na sisi tukaweka za kwetu, alafu tukaendelea kupanua wigo wa mji mzima. Sasa Wameona CCM imezidiwa pumzi, wameamua sasa kuisaidia kwa eti kisingizio cha kushusha bendera zote. CCM inabebwa mpaka inatia hasira. Wamewabeba kwenye uandikishaji wa wapiga kura, wanawabeba kwenye kuchukua fomu, wanabeba mpaka kwenye kushusha bendera. Ni hatari. Acheni bendera zikae pale. Hizi zinatambulisha nguvu ya chama cha siasa. Moshi inafahamika, hapa ni nyumbani kwa Chadema. CCM watatapatapa, wao wabebwe tu, lakini bado sisi tupo imara na tutailinda haki yetu mpaka mwisho.
Subscribe MCL Digital.